Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu makini kabisa. Karibu katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambayo inakupa nafasi ya kukutana na watu ambao wana vitu tofauti kidogo. Sana ni ile mikiki mikiki ambayo unakuwa umekutana nayo katika maisha, kwa sababu sisi mara nyingi tunatofautiana na tofauti yetu sana ipo katika vitu ambavyo tunavipitia katika maisha. Kuna wapo ambao hawapitii kitu kabisa, lakini kuna wapo ambao wanapitia lakini vitu vyao ni vya kawaida vidogo tu, lakini kuna wale ambao wanapata bahati mbaya ambaye na yenyewe pia inakuwa ni pengine ni mipango ya Mungu au tu ni vitu fulani ambavyo vinatokea mpaka wanapitishwa katika hizo situation. Kwa hiyo leo niko na kijana na naweza kusema mtoto, sio kijana kwa sababu umri wake ni mdogo, hata miaka 18 hajafikisha. Ni kuwa yeye alikuwa alivyokuja Dar kwanza ilikuwa kidogo kulikuwa kuna utofauti namna alivyokuja, lakini alivyokuja pia kuna vitu akakutana navyo ambavyo vilikuwa ni vitu vibaya, kwa sababu umri wake ni mdogo na alikuwa anahitaji kuendelea na shule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, na tuko naye hapa anashare na sisi kile ambacho alikutana nacho. Habari yako?
Safi.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Sasa nataka tuanzie mwanzo kabisa, namna ambavyo ulikuja Dar na mpaka tuje tuangalie sasa na vitu ambavyo ulikutana navyo, matatizo ambayo ulikutana nayo. Ulikujaje?
Da, nilikuja sababu nilifuatwa na mjomba. Nilikuwa nakaa huko Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Mwanza Sengerema.
Ehe, nielezee sasa alivyokuja, ilikuwaje?
Nilikuwa naishi na bibi. Bibi alifariki. Nikaja ndo mjomba akanifuata, akanambia twende Dar. Dar nije kusoma. Haya, tukaja mpaka Dar. Nilipofika Dar, kuna sehemu tukashuka stendi. Akanambia subiri, sababu nilikuwa nasikia kiu sana. Nikamwambia mjomba, mimi nataka maji.
Kabla ya hapo turudi kwanza kule, umeniambia alikuchukua ili uje usome. Kule ulikuwa usome?
Nilikuwa nasoma ila nilikuwa sina wa kuishi naye, sababu bibi alikuwa amefariki na mama pia. Maana bibi kabla kufariki aliniambia babako amekukataa, ameondoka toka ukiwa mdogo unanyonya. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo bibi amefariki, sina wa kuishi naye, ndio maana nimekuja Dar. Nimekuja mjomba akanifuata. Nimekuja mpaka Dar. Tulivyoshuka nikamwambia mjomba, mimi nasikia kiu. Akasema ngoja nikakuchukulie maji nisubirie. Nikamsubiria. Akaenda, yeye akaenda kuchukua maji, ila kuna mtu akapita pale niliposimama mimi mbele yangu akaangusha simu. Alivyoangusha simu, mimi nikaokota, nikamfuata ule mtu nyuma kumpelekea simu yake. Nimempelekea, nimemfuata, nimemfuata, nikampelekea simu yake. Nikarudi mpaka pale. Narudi namwangalia mjomba, mjomba nikasema labda hajarudi kwenda kununua maji. Ila mjomba nahisi alikuwa kashakuja, alivyonikosa atakuwa kashafanyaje? Kashaondoka. Mimi nikakaa pale pale, nimekaa nimekaa mpaka ikafika usiku sasa, nikawa nahangaika sehemu ya kulala. Nimehangaika sehemu ya kulala, ikabidi nirudi tena pale pale, labda naweza nikakutana na mjomba. Nilivyorudi mpaka pale, akapita mtu akanambia twende nikakustiri. So akaniuliza vipi, mbona mpaka sasa hivi? Nikamwambia na nimepotelewa na mjomba wangu. Akanambia huu ni usiku, afu hapa ulipokaa sio pazuri.
Ilikuwa ni usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa ni usiku wa saa 6.
Wewe ulikaa mpaka saa 6.
Nilikaa mpaka saa 6 usiku. So tulifika pale asubuhi. Kwa hiyo katika kutafutana pale ni sehemu ya mchanganyiko wa watu wengi. Kwa hiyo kumtafuta mpaka kumpata ilikuwa ngumu, nikafika mpaka saa 6 usiku. Nikiwa eneo lile lile. Nilikuwa namtafuta. Akatokea akaniambiaje, tuondoke. Tuondoke nifanyeje? Ukalale ili mradi asubuhi tujue tunafanya harakati gani kumpata huyo mjomba wako.
Huyo mtu huyo
Akaniambia tuondoke mpaka kwake.
ulikuwa umjui au unamjua?
Nilikuwa simjui, ila yeye alitaka kunistiri.
Alikuwa ni mama, ni msichana, mvulana au vipi?
Alikuwa ni mkaka fulani hivi mkubwa. Kanizidi, yani mimi naye yeye kanizidi sana yani. Sema anaweza akawa kama baba yangu. Akanifuata, akanambia twende. Tukatoka hapo, tukaenda mpaka kwake. Nilikuwa nasikia njaa, akanipa chakula, tukalala.
Baada ya kulala tumelala tumelala, imefika kama saa 9 hivi. Akaniamsha, akaniuliza vipi? Nikamuuliza vipi kuhusu nini? Akaniuliza wewe ushawahi kuingiliwa kinyume? Nikamwambia hapana.
Kakuuliza.
Sasa jamaa akawa kila kilala ananigusagusa, ananifosi aniingilie kinyume na maumbile. Sasa mimi nikafanya, nikataka kujisaidia ila nikashindwa. Nilivyoshindwa yeye akaniingilia kinyume na maumbile. Ikafika mpaka asubuhi akatoka. Alivyotoka akanifungia kwa nje na akaniambia atarudi. Alivyonifungia kwa nje akatoka akaondoka.
Wakati uko pale usiku, wakati ambako anafanya hicho kitendo, hukupiga kelele?
Yaani nilipiga kelele, ila ile nyumba ilivyo ilikuwa ina madirisha ya vioo, kwa wa nje kumsikia wa ndani ni ngumu sana. Alafu isitoshe alikuwa kaniziba mdomo. Kwa nikawa cha kufanya sina, nikatulia tu.
Kwa wakati uko pale mpaka anakuchukua na anakupeleka huko kwake, alikupromise kwamba utamfuata atakutafutia mjomba wako?
Aliniambia asubuhi tu, yani tukiamka asubuhi tu, mguu wake mguu wangu lazima twende sehemu yoyote ile, hata kwenye vyombo akanili nikatangazwe. Ila haikuwa hivyo. Asubuhi kaamka nashangaa kanifungia, ila kaniambia nitarudi, akaondoka. Alivyoondoka nimekaa nashangaa akaja usiku tena, akaja na mtu mwingine. Nikasema labda ni rafiki yake. Tukalala wote pale pale. Tulivyolala wote na mwenzangu naye ikawa kwake ni vile vile,
Vile vile vipi?
akaingiliwa na yeye kinyume.
Yeye alikuwaje? Wanafanana umri au alikuwa ni mdogo kama wewe?
Sasa yule alikuwa ni mdogo zaidi. So kama mimi nilikuwa ni mkubwa, yule ni mdogo. Asubuhi akamchukua yule mwenzangu akaondoka naye, mimi akaniacha pale pale, akaniambia narudi tena.
Ina maana sasa mwake mwanzoni uliniambia ulihisi pengine anaweza kuwa rafiki yake, lakini umekuja umeniambia ni mdogo, kwa ina maana sihisi kama unaweza kawa marafiki, sababu mtu mzima kidogo kuwa na urafiki na mtoto inaweza ikawa shida kidogo.
Yaani sababu alivyokuwa anakuja alikuwa anaongea naye, yani ni kama mimi tulivyokuwa tunaongea napiga story hivi na hivi na hii. Baada ya kumuuliza sababu alienda chooni, nikamuuliza mwenzangu vipi, akanambia shwari. Akasema mimi kwetu nimefukuzwa, kwa hiyo hapa nataka brother nisaidie, asubuhi nifanyeje niondoke. Alivyoniambia tu vile, na yule akafungua mlango akaingia ndani. Alivyoingia ndani sasa nikashindwa kumuuliza maswali mengine sababu ya kitendo alichonifanyia. Mimi nikawa nimekaa kimya, tunaangalia kitakachotokea.
Wakati mmekuja Dar ambako mjomba wako ndo alikuwa amekuchukua, sawa, ilikuwa ni lengo kubwa liniambia ni masuala ya elimu, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa umemaliza level gani hapo, ndo la saba au?
Nilikuwa nimemaliza la saba.
Majibu yalikuwa yashatoka au bado wakati anakuja kukuchukua mjomba?
Majibu yalikuwa shatoka, nimefaulu. Sasa katika kujiendeleza ndo inabidi mjomba nichukue aje niendeleze. Ndo akaniambia mjomba nitakuendeleza. Ndo nikaja nikakutana nayo kama hivyo. Sasa ndo yule mwenzangu sasa akaambiwaje tuondoke. Asubuhi akaondoka na huyo jamaa. Mimi nikakaa mule mule, mchana akaja akaleta chakula nikala. Sababu nilikuwa na njaa, siwezi kushindana na njaa.
Siku inayofuata hiyo.
Siku inayofuata nyingine tena nikala. Usiku akaja na mwingine ambaye yule alikuwa kanizidi mimi kidogo. Kanizidi kiukubwa na kiurefu, kanizidi mimi kidogo, bado kidogo amfikie na yeye. Na naye nikamuuliza vipi? Akanambia shwari. Nikamuuliza na wewe vipi? Akasema mimi nimekuja nataka nilale, asubuhi niamke na mishemishe zangu. Akanambia haya. Siku hiyo mimi nikalala chumba chingine, kwa hiyo sikujua kinachoendelea huko. Nikalazwa chumba chingine. Kwa hiyo huko sikujua kinachoendelea, ila usiku nilikuwa nasikia sikia makelele sababu vyumba vilikuwa karibu, nikawa nasikia sikia makelele. Ikabidi nisogee karibu na mlango, sogea karibu na mlango, nikasikia yule mtu analalamika akiwa anasema sitaki sitaki.
Yule akamziba mdomo kwa sikusikia kinachoendelea. Sasa tukalala mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi, yule mwenzangu nikasikia mlango umefunguliwa. Kuchungulia nikamwona yule mwenzangu, nikamwita anisaidie. Sasa zile funguo zilikuwa zimefungwa nyingi nyingi, sababu akanifungulia pale nikatoka. Nilivyotoka jamaa akafungua mlango mwingine, afu akamfungia yule jamaa kwa ndani. Akakia mlango anaofungua anafunga kwa ndani. Kulikuwa na milango mitatu, wa mbao, wa geti na geti la nje kabisa. Akafungua milango yote tukatoka. Yule alivyotoka, mimi nilikuwa mwisho kutoka. Alivyotoka yeye akapita na barabara yake. Mimi nilivyotoka nikaona sijui niende wapi, ila nikasema ngoja niondoke. Nilivyoondoka nikaona barabara, nikaifuata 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 mpaka ikafika sehemu sasa kukawa na jalala, afu njaa inauma. Njaa ilivyokuwa inaniuma, ikabidi tu nikaingia jalalani, nikakuta kuta vyakula, sasa nikawa nakula. Mimi ninachokutana nacho nachokula ndio hicho hicho. Sasa nikawa nakula vile vitu, napoona barabara inapoelekea na mimi ndo naenda huko huko sababu sipajui. Usiku ukiingia, unaponikutia usingizi ndo hapo hapo ndo napolala. Usiku unapofikia mimi ndo hapo hapo napolala. Nikiamka asubuhi nikawa natafuta kazi. Nikawa nakosa kazi sababu naambiwa mimi bado mdogo, nahitaji nifanyeje? Nirudi shule. Nikawa natafuta kazi hivyo, kazi zingine napata, nabeba mchanga, panga panga tofali na kazi zingine ndogo ndogo za kusomba somba vifusi. Nikimaliza natafuta sehemu, nikibahatikiwa nikipata hela ndo naingia hotelini nakula, au nikikosa ndo natafuta sehemu ya jalala hivyo nakula, naondoka.
Na ni hotelini au kwa mama ntilie?
Kwa mama ntilie.
Wakati unaondoka pale kwa yule mtu ambaye wa kwanza mbele kidogo alikufanyia vile vitendo vibaya, wakati unatoroka pale, ulitoroka na mizigo yako?
Niliondoka nikiwa pekupeku, yani sina chochote sababu nilibeba tu mfuko ule una nguo zangu ngapi, mfuko wa lambo ulikuwa na nguo chache tu ambazo nilizokuwepo nazo huko.
Ndio ukaondoka nao au uliuacha pia, au unatusimulia hapo namna ulivyokuja mpaka unaingia kwake ulikuwa na huo mzigo?
Huo mzigo nimeingia mpaka naingia kwake, sababu mzigo ulikuwepo chumbani kwake. Nikaogopa kwenda kufuata, ikabidi mimi nitetee maisha yangu tu niondoke, yani vile vitu nitapata hata vingine tu.
Wakati uko pale uliwahi sababu alikupromise kwamba atakusaidia kumpata mjomba wako. Uliwahi kumkumbusha?
Sikuwahi kumkumbusha sababu hakutaka kuongea na mimi. Yeye alichofanya, yeye alikuwa ananifungia tu, hana maongezi na mimi yoyote. Na vile vitu alivichukua akaweka ndani kwake, ndio maana nikashindwa hata kwenda kuvichukua kuondoka navyo. Viatu navyo vilikuwa kwa mimi nimeondoka pekupeku, na mimi nikawa pekupeku pekupeku na mimi mpaka nafikia huko.
Kwa ina maana toka umetoka pale hukuwahi baada ya kutoka pale sasa kujaribu kumtafuta mjomba, yani labda hukuwahi pia kuwa na namba zake hivyo?
Kwa sababu mjomba nilikuwa sijaweka sura yake kichwani, kusema labda nikimuona hivi namjua, hapana. Mi sababu hata alivyonichukua sura yake sijaikalili kuiweka kichwani, hata namba zake nilikuwa sina. Mimi nikaambiwa tu na wale majirani, huyu ni mjomba wako, sababu alikuwa anakuja kabla bibi yako alivyokuwepo, alitutambulisha sisi majirani, kwa hiyo inabidi uondoke naye. Ndio hivyo ikabidi niondoke naye, kwa hiyo sijaweka nilo kichwani.
Wakati umemaliza darasa la saba uliniambia ni mwaka 2018 ambako ni mwishoni, na leo tunazungumza 2020. Ina maana toka ulivyotoka kwa yule mtu ambaye kidogo mlipishana pale na mjomba akakuchukua akakufanyia vile vitu, ndo mpaka sasa hivi. Sasa katikati hapo uliishi maisha gani?
Katikati niliishi maisha mabovu sana. Nilikuwa ndo kula hivi jalalani, usingizi sehemu yoyote napokuta mimi pamekaa najificha, sababu nikawa simuamini mtu yoyote. So nikimuona mimi nakimbia natafuta sehemu ya kulala usiku. Nikawa nalala, nikiamka naamka hivyo kutafuta kazi. Nikafika kuna sehemu kuna kiwanja, kuna mjumba hivi.
Sasa nataka uniambie hapo ulifikaje mpaka umefika hapa?
Hapa nilifika sababu nilitokea maeneo haya, kwa hiyo nikawa natafuta pa kulala, nikaingia ndani hapo, nikalala. Yaani nililala na mchana nikazunguka, nikarudi tena.
Uliingia ndani kabisa, ulilala nje hapa?
Nililala hapa hapa nje. Sababu hapa hapa nje kwenye kibaraza. Sababu mchana nikaenda kutafuta sehemu ya kula, nikala, mchana tena nikarudi, nikawa na usingizi nikalala. Katika kulala akatokea mwenyewe, alikuwa ni mama fulani hivi. Ni mama tuseme kama mwenye watoto wanne watatu hivi. Kwa na watoto wake akasema, unaitwa nani? Mimi nikamuelezea na matatizo niliyokuwa nayo. Akanambia sasa wewe ndio utakuwa unafanyaje? Utakuwa unalinda hapa. Ila yeye si mkazi, ila alikuja tu kutembelea kiwanja chake. Alipokuja kutembelea akaondoka. Kwa mimi nikawa nafanya mambo yangu, kirudi nafikia kulala pale.
Kwa hiyo hiki chumba ni eneo lake, kiko ndani ya kiwanja chake.
Kiko ndani ya kiwanja chake, sababu ameona mimi kwenda kulala sehemu isiyoeleweka, ni bora nilale hapa katika sehemu iliyowekwa bati hapa. Ndio nilale hapa. Naishi hapa lakini mazingira yake ndo kama hivyo unavyoona. Na kulala nalala kwenye maboksi, naamka nafanya kazi ngumu, kwa tumbo linaniuma, shingo, mgongo, lakini sijajua na matatizo gani, sababu sio kwamba sitaki kwenda hospitali, ila uwezo sina wa kwenda hospitali. Ndio maana naenda nafanya kazi ngumu, japokuwa naumwa ila naenda nafanya kazi ngumu hivyo, ila kwa sasa hivi siwezi kufanya kazi yoyote. Nipo tu nimekaa hivi naomba msaada basi.
Turudi nyumbani ambako ulikuwa unaishi na bibi yako. Mara nyingi kila mtu lazima awe na ndugu wengine binafsi pembeni pembeni. Ukiniuliza mimi nitakwambia ndugu zangu na ndugu sehemu fulani na ndugu sehemu fulani. Kwako wewe haikuwahi kutokea ukawatambua hapa kama kuna ndugu wengine labda na wako sehemu gani?
Sikuwahi kuwaona ndugu zangu. Sababu nilikuwa mimi nimeambiwa tu kulikuwa na mama yako na baba yako waliokukataa, na nikawa nakaa na bibi na majirani tu wa eneo lile basi. Ila sikuwahi kuwaona ndugu zangu.
Sasa wakati unakuja Dar, lengo lilikuwa ni anko wako akusomeshe, sawa, kwa sababu aliniambia ulikuwa umefaulu, na mimi nakuona umri wako ni mdogo kabisa, unahitaji kuwa shuleni ili uweze kusoma sasa na ifikie hatua sasa uweze kutimiza ndoto zako zingine, na Mungu akipenda pengine uwe na mazingira mazuri, uwe na maisha mazuri. Swala la elimu sasa sijui tunaliwekaje sasa swala la elimu. Bado una hamu ya kusoma?
Nina hamu sana tena nataka nisome. Kwa sababu nilipoishia sipo nilipokuwa nataka nifike. Nataka nisome mpaka nimalize.
Ulikuwa unataka ufike mpaka level gani?
Nitaka nifike mpaka chuo.
Chuo.
Ila kwa sababu nimeishia la saba, natafuta msaada nijiendeleze.
Ndoto zako unapenda kuja kuwa nani? Labda mwake kila ukimsikia mtu nataka nifike chuo lakini nifanye kazi fulani bwana, niwe mtu fulani. Kwako uliwahi kuwaza kitu kama hiko, uwe mtu gani?
Nishawahi kuwaza.
Uwe nani ulikuwa unatamani?
Nilikuwa natamani niwe mwanajeshi.
Mwanajeshi. Binafsi naposikia swala la elimu kwa mtu yoyote yule, sana mtoto, basi ni kitu ambacho waga kinanigusa sana, kwa sababu bila elimu mtoto anakuaje? Bila elimu kama una mtoto wako, bila kujalisha una umri gani, ingekuwaje? Lakini kama wewe pia bado unasoma, pia unajua umuhimu wa elimu, lakini pia hata kama elimu kidogo ilikupita pembeni, nafikiri sasa hivi hapo ulipo unajua umuhimu wa elimu ni nini. Na mara nyingi sana matatizo ambayo watu wanakuwa wanakutana nayo, yani ni bora angalau kidogo hata ukiwa mtu mzima kidogo inaweza ikawa sawa, lakini anapokutana nayo matatizo kijana mdogo kabisa ambaye ndoto yake bado naiona ni kubwa kabisa, binafsi waga inanifanya najisikia mnyonge sana. Kwa hiyo kama ambavyo waga ni utaratibu wetu wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, Rwanda, Burundi na watu wote ambao pengine wako nje ya bara la Afrika kwa ujumla. Utaratibu wetu waga ni kushikana mikono, kwa sababu kijana ni umri wake ni mdogo, na kiukweli kama ni safari basi yuko level ya kwanza, kwa hiyo bado anahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja Tushikane mikono, tumsaidie tuweze kuhakikisha tunatimiza ndoto yake na anakuwa yule mtu ambaye anataka kuwa.